Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Amen. Nashukuru. Tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa nafasi hii, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba utawale kipindi hiki cha neno na uharibu kila mipango yote ya Shetani na ikemee shindo katika jina la Yesu. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo, ili neno hili liendee wengi na wale watakaoamini liwaokoe na pia liwalinde. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nawakaribisha wote kwa neno la leo kutoka kitabu cha Isaiah 38. Isaiah chapter number 38 verse 1 to 9. 1. Siku hiyo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, enendeni ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitarudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilisuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kusuka. Haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili katika kitabu cha Isaya sura ya 38 limesema mambo haya ya ugonjwa wa huyu mfalme wa Yuda aliyeitwa Hezekia. Biblia imesema aligonjeka akawa katika hatari. Tuelewe neno hilo. Hatari maana yake ni nini? Akawa katika hatari ya kufa. Lakini katika hiyo hatari ya kufa alitumiwa nabii. Nabii akaacha na akasema, panga mambo ya nyumba yako, maana ugonjwa huu ni wa mauti. Ugonjwa huu ni wa kifo, hautaishi tena. Lakini Biblia imesema yeye kwa sababu alimcha Mungu, alimwamini Mungu, na mbele zake siku zote alienda katika ukamilifu na uaminifu wa moyo. Biblia imesema alipopata hiyo habari ya ujumbe wa Roho kwamba atakufa hataishi, alijigeuza Akaangalia ukuta, akalia sana, akamkumbusha Mungu kazi nzuri ambayo ametenda. Akamkumbusha Mungu na akamwambia yeye ni mkamilifu, ametenda kazi nzuri, kwa hivyo hatapanga vitu, kifo iondolewe mbele yake. Bwana asifiwe. Ametumiwa nabii, na nabii ni mtumishi, ananena moja kwa moja na Mungu kama vile Musa alivyonena na Mungu uso kwa uso. Bwana asifiwe. Lakini hata kama ujumbe huo ulikuja kwa hiyo njia, yeye alijua ile kitu inaweza fanya mtu atoke duniani mapema ni dhambi. Na akajaribu kuangalia vile ametembea, akasema yeye ingawaje ni mfalme, kuna mambo mazuri amefanya yanastahili aishi tena. Kwa hivyo akaona wacha ajigeuze, amulilie Mungu, hata kama kumebaki dhambi kidogo asamehewe ili aishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika yale maombi yake, vile alililia Mungu, akaangalia ukuta. Unajua kuangalia ukuta ni kuonyesha mambo yote imefika mwisho, ni Mungu peke yake na wewe. Kwa hivyo kulingana na yale maombi aliomba, akimaanisha na kumkumbusha Mungu katika matendo yake, tabia zake na yale mambo ametenda akiwa katika ufalme na kumcha Mungu. Biblia imesema na pia akatumwa tena mara ya pili. Tupigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Na pia akatumwa tena mara ya pili, akaambiwa rudini sasa, nenda mpaka kwa mfalme Ezekieli, mfalme wa Yuda, umwambie Bwana Mungu wa Daudi baba yako amesema hivi, hautakufa bali utaishi. Na sio kuishi tu, hautakufa bali utaishi. Mtu aliyekuwa anakufa, Biblia imesema akakaa, akaongezwa miaka mingine 15. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mawazo ya kusikiliza neno. Yule anayetembea msijali na yeye. Hapa ni mwisho wa reli. Bwana atakamilisha kazi yake. Msihangaike. Bwana asifiwe. Msihangaike. Bwana asifiwe. Ni wakati wa neno, tusikize neno. Hakuna pepo itasimama hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno limesema akamwamini, akamuita kwa uaminifu, naye akasema nimeona machozi na nimeyasikia maombi yake. Basi nabii akatumwa mara ya pili aende amwambie Ezekieli kwamba hautakufa bali utaishi. Akapata nyongeza. Sasa ambie mwenzako nyongeza. Akapata nyongeza miaka 15. Uliza mwenzako, nataka leo Mungu akutendee nini? Mwambie, lakini na wewe umetenda nini ili Mungu akutendee? Unajua lazima tuelewane hapa, tuende pole pole. Yeye mfalme Ezekieli alitenda mema. Amen. Alitenda mema na Bwana akatawala, akatenda mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana akatenda mapenzi yake. Alipoangalia katika ufalme wake, hata kama alikuwa ni mfalme, Bwana alimtendea. Na yeye alimuogopa Mungu na akamwamini Mungu. Akajua hata kama ni mfalme yeye hawezi jiinua, kunaye mfalme mkuu kushinda yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Akajua kuna mfalme mkuu, lazima amwamini, lazima anyenyekee na lazima atende.
Sawa sawa na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yale matendo mazuri, vile alisaidia saidia watu, matendo mazuri ndio hiyo. Alikumbuka kuna watu wa chini, wale wanaolala njaa. Hata kama alikuwa mfalme, alikuwa na uwezo wa kuwafikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa yale matendo mazuri yake aliyoyatenda, vile alivyotembea mbele za Mungu, alimfurahisha Mungu. Naye kwa sababu alijua unapotembea kwa Mungu kwa ukamilifu, njia zako ziwe sawa, mambo yako yawe sawa, ukimuita Mungu ataitika. Bwana apewe sifa. Wakati utamuita ataitika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio maana alisema hata kama nimetumiwa nabii na pia amenena na mimi, huyu nabii amefanya vizuri, ili nijue huu ugonjwa uko mbele yangu ni ugonjwa wa mauti, na Bwana aliyeniumba ni daktari mkubwa, anaweza niponya, ageuze mauti iwe uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Usifikirie alipewa huyo ujumbe na kugeuka. Yeye alichukua tu akasema nipange vitu nikufe, siwezi kukufa saa hii. Kwa hivyo pole kwa wale mnasemanga mmechoka na maisha mnataka kukufa, hiyo ni roho mbaya, tutaiombea ishindwe. Kama huyo alikataa, wewe unataka kukufa unaenda wapi? Bwana asifiwe. Yeye alikataa na akasema hataki kukufa, anataka aishi, hatapanga mambo ya vitu yake. Bwana asifiwe. Akasema badala ya kupanga vitu, kunaye Mungu mbinguni anageuza kifo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona hapa hakuuliza nabii, na vile umetumwa hivi, pengine kifo ni warai wamenisukumia ama ni mambo ya kawaida. Bwana apewe sifa. Hakutaka mambo mengine, bali yeye mwenyewe alijua ya kwamba akiomba kunaye nguvu katika maombi, kunaye nguvu katika maombi, kunaye ponyaji katika maombi, kunaye kufunguliwa katika maombi. Kwa hivyo akasema yeye aombe. Bwana asifiwe. Yeye akasema ni kuomba tu, ushindi wa Bwana utaonekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuwa na maswali. Yeye vile aliletewa ujumbe alinyamaza kimya na akasema, imani yangu ya kumwomba Mungu inatosha, nitageuka niwache yote. Yaani aligeuka angalie ukuta, ambie Mungu mambo yote ya dunia siyaangalii na kuangalia wewe. Kumbuka huyu ni mfalme, amelindwa vizuri. Yaani ni kama rais. Nyakati zile rais aliitwa nani? Mfalme. Huyu ni rais wa nchi ya Yuda, ameambiwa atakufa, lakini kwa sababu anamcha Mungu akaomba akasema kifo igeuzwe, badala ya kifo kuwe uzima. Sasa kuna mambo saba Mungu anataka ageuze leo, na iende na utaiona tena. Mambo saba mabaya yale shetani alikupangia itageuzwa leo katika jina la Yesu. Itageuzwa hiyo mambo saba mabaya katika jina la Yesu Kristo. Roho anasema atageuza mambo saba kwa wale wanaamini. Hiyo ni kumaanisha atageuza magonjwa, atageuza kifo, atageuza maadui, atageuza umasikini, atageuza vita vya kiroho, atageuza ile mapepo inasumbua ndoa, atageuza mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Hebu niona wale wako tayari, wameanza kusikia hiyo uwepo, inageuzwa hii maneno. Niliwakatazanga msiinue hii. Kwanza weka chini. Bwana asifiwe. Unajua ile kwa kuinua hii ni kama hatuko pamoja. Hii mnaelewa inaenda wapi? Kwa wale wako katika hiyo ulimwengu mwingine. Bwana asifiwe. Tunaamini. Roho amesema kwa ujumbe mambo saba mabaya yale Mungu, yale shetani aliyekupangia, Mungu anaenda kugeuza yawe ya baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mangapi? Saba. Yale mabaya lazima yatii sauti ya Yesu. Sasa kama mfalme aliomba, na unajua wafalme wako na kazi mingi, si wako na kazi mingi, lakini kila kitu ilisimama. Bwana asifiwe. Yeye alijua Mungu ndiye anaweza mambo yote. Yeye ndiye mwanzo tena ndiye mwisho.
Kaomba akamgusa Mungu. Unafikiri mfalme kulia ni mchezo? Alilia machozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliangalia ukuta, akaomba, akalia, akamwambia Mungu, unikumbuke. Huu si wakati wa kufa, ni wakati wa kuishi ili ashuhudie yale mema yaliyo katika Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unaolialia kwa ndoa unasema mmesumbuana, unapanga vitu, ukitoka hapa upangue, urudishe yote mahali inakuanga. Amen. Usiendelee kupanga, uende upangue. Uipangue yote, urudishe sanduku mahali zinakuanga, si ndio? Mnaonaje? Bwana asifiwe. Maana Mungu anageuza mapepo yote, laana zote na magonjwa yote, badala yake iwe baraka, badala ya kifo kuwe uzima kwa wale wanaoamini. Bwana asifiwe. Sasa tunataka tuelewane, wale wanaamini, sio kila mtu. Sio, waambie mwenzako, sio kila mtu, ni wale wanaamini tu. Bwana asifiwe. Na lazima tuelewe kwa nini sala nyingi, kwa nini maombi mengi hayajibiwi kwa wengine. Wako na masaka ndani yao, wako na wasiwasi ndani yao, hapa na pale, lakini kwa sababu neema ya Mungu inatosa. Bwana apewe sifa. Kama anakuja na kuomba muache, anajua vile anatubu kwa Mungu wake. Ile kitu hatutaki ni kusumbua. Kama ni kutubu, unaomba pole pole hapo. Mimi niendelee. Leo ni leo. Ambia mwenzako leo ni leo. Leo ni leo. Msema kesho ni muongo. Ala. Bwana asifiwe. Mapepo yote lazima igeuzwe, itii amri ya Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Yeye Ezekieli akajua yeye ni mwaminifu na akajua kwa Mungu mambo yote yanawezekana, na ndio maana hakuwa na wasiwasi. Yeye mwenyewe akasema nimepata ujumbe, ninashukuru. Kwa hivyo wale mnasumbua manabii na kumwambia, ukiambiwa omba, kuna kisirani ya achari mbele, kama ni nabii wa ukweli ametumwa kwako na amekuambia omba, kuna mambo haya na haya, uache maswali kusema ilikuwaje, ni anti yangu, ni nani huyu? Wewe umepewa ujumbe na ukiambiwa omba ama utaombewa, fuata hivyo na Bwana atatenda. Yeye ni mkuu katika mataifa yote. Yeye ni Alfa na Omega. Hakuna jambo linamshinda yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alipopewa ujumbe alitulia na akafikiria, Mungu amesema nikufe. Akasema sitakufa, nitaishi. Na akajipanga na maombi ya ukuta. Akaomba Mungu na akamwambia, niondolee kifo, niondolee mauti, nipe uzima katika jina la Yesu. Na akaomba akimaanisha na akasema, Mungu nikumbuke. Bwana asifiwe. Biblia imesema akalia sana, akalia sana na akaomba sana, na Bwana akatuma nabii Isaya akamwambia, rudi tena kwa mfalme Ezekieli, mfalme wa Yuda, umwambie Bwana wa majeshi, Mungu wa Daudi baba yako, amesema ameyaona machozi na maombi yako yamefika. Badala ya kukufa umeongezwa bonus. Mbona mwenzako bonus? Umeongezwa bonus ya miaka 15. Amen. Kwa hivyo yule mwaminifu, yule ambaye anamcha Mungu kwa uaminifu, aliyekuwa amepangiwa kifo akufe hivi karibuni, sasa kifo imeondolewa, ataishi miaka mingine 15 na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Yes, kifo lazima iondolewe. Ambia mwenzako kifo lazima iondolewe na Mungu katika jina la Yesu. Na hii mambo unapitia hii ni kidogo tu. We mwambie hii mambo unaona ni kidogo. Mwambie kwa uso, hii mambo unaona ni kidogo. Hii ni mambo ya kupita. Mwambie tena, hii ni mambo ya kupita. Mungu amesema hii mambo ni ya kupita. Tarajia baraka. Yes. Amen. Bwana asifiwe.
Ni wangapi sasa wanaamini hii mambo yote inawezekana? Oh, ni sisi wote. Ona kama mwenzako amebeba mkono wa kushoto, unajua wa kushoto hiyo iko na laini nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeamini mambo yale yote yako mbele mabaya lazima yaondolewe katika jina la Yesu. Na maandiko imesema sio uzima peke yake, sio miaka peke yake aliongezewa, akaambiwa tena yule mfalme wa Ashuru aliyekuwa anapigana naye tena akaambiwa asijali. Bwana apewe sifa. Akaambiwa tena asijali. Bwana asifiwe. Akaambiwa hata yule mfalme anayepigana naye Mungu atamsindania. Kwa hivyo inaada hata words, hata ile vita alipitia, hata yale vita ya maadui pia akaambiwa hata hiyo vita usijali, Mungu atamaliza. Bwana asifiwe. Na akaambiwa lile kifuli, kifuli ya mauti ile ilikuwa imesuka ili muondoe. Biblia inasema ikarudishwa nyuma madaraja mangapi? 10. Tupige Yesu makofi. Ikasemekana itarudishwa nyuma madaraja 10. Ataishi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaambiwa hiyo ni ishara kwamba Mungu amesema, Mungu atatenda, yeye ni Baba, yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Atatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna majaribu inakuja ili imani yako ionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna majaribu inakuja ili imani yako ionekane iko wapi. Lakini vile neno limesema, yale majaribu yalipokuja yalikuwa majaribu ya ugonjwa. Wewe inaweza kuwezekana si ya ugonjwa, pengine ni ya kufutwa kazi, pengine mmegombana nyumbani, pengine kule kazini kuna mambo ya mabaya yanaendelea mpaka unasikia na kufunja moyo. Bwana asifiwe. Jipe moyo, tutaomba Mungu wa Ezekieli aliyemjibu Ezekieli na yeye akujibu. Kwa hiyo vita unapitia, kwa hiyo majaribu unapitia, kwa hiyo kisirani aondoe, aleta amani na baraka juu yako katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu, hakuna jambo linamshinda. Yeye alimsindania Ezekieli, hata wewe atakusindania, hata wewe atakuonekania, hata wewe atakuondolea mabaya. Ila neno moja Biblia imesema, alimkumbusha Mungu yale matendo ya nyuma, kamwambia mimi kama Ezekieli ni mwaminifu katika nyumba yako, ni mwaminifu. Tuchunge hiyo neno sana. Akamwambia yeye ni mwaminifu na ametenda kwa uaminifu, kama mfalme ameongoza watu vizuri. Mungu amefurahi, hakuna jambo linaweza fanya aondolewe duniani. Mungu alipoangalia ule uaminifu, Ezekieli alisema Mungu akauona ndani yake, akasema ni kweli. Unajua Mungu serikali yake ni kubwa, ako na watu wengi, mambo mengine lazima akumbushwe. Bwana asifiwe. Ndio maana yeye alipokumbusha yeye kwa maombi, na uweze mkumbusha Mungu kwa kupiga kelele, uweze mkumbusha Mungu kwa vitina, utamkumbusha kwa matendo yale umeyatenda. Utamwambia kwa mfano, kama umesaidia yatima, mwambie mimi nimesaidia yatima aliyekuwa ameachwa, baba na mama wamekufa, nimemshika mkono, Mungu nikumbuke. Kanisa lako lilipojengwa, mimi nilichenga ama nilichangia, Mungu nikumbuke. Hayo yote ni matendo yaliyo mema. Nilipoona mwenzangu ako na shida, nilibeba kama yangu, naomba Mungu nikumbuke. Lakini kama unaona mwenzako na shida, unamchekelea hata unaomba iongezeke, pole, hata hujaokoka. Kwa hivyo yeye mahali popote kulikuwa na shida, kama mfalme alisuka chini akafika mpaka mahali pale, akatosana na yule aliyekuwa chini. Kwa hivyo akahesabiwa mtu aliye mwaminifu, kwa hivyo akahesabiwa mtu aliye na matendo mema. Na hata ndio maana alipotokea akamwambia Mungu, mimi ni Ezekieli, kumbuka nimetenda matendo mema na moyo wangu ni safi mbele zako.
Kama wewe ni mwaminifu, haijalishi umezungukwa na maadui wangapi, Mungu anaenda kuangusha wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwaminifu na unatenda kwa haki, unatenda kwa uaminifu, Mungu ni mwaminifu, amejaa neema na huruma, anaenda kuondoa ya mabaya yote ili akupe amani mahali hakuna amani, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu hajabadilika, anangojea umuite. Hataki unungunike na kumweleza mambo yasiyo na maana. Yeye Biblia imesema alienda kwa lengo moja, maombi. Bwana unisindanie. Akalia ondolewe kifo. Lakini unajua wewe saa ingine unaomba unataka mambo 10 ifanyike mara moja. Mnaonaje hiyo? Yeye alienda akalia kwa kifo iondolewe. Magonjwa iondolewe, apone katika jina la Yesu. Kwa hivyo ule ugonjwa uliokuwa ulete mauti, Mungu akageuza. Tupige Yesu makofi. Mungu akageuza. Alipoomba, Mungu aligeuza ule ugonjwa, badala yake kukawa uzima. Kuna mambo mengi inaenda kugeuzwa leo katika jina la Yesu. Tutaomba igeuzwe. Si tumeambiwa kuna siri ndani ya hii maombi. Iko siri ndani ya maombi. Uliza mwenzako ukiwa nyumbani, lakini unaombanga kama ni hapa tu tunamalizia. Muulize unaombanga nyumbani, lakini ni ukweli ama tunamalizia hapa tu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipopelekewa ujumbe mahali alikuwa, alisimamisha kila kitu, akageuka, akaomba. Mungu akamuonekania. Mipango yote ya shetani ikaharibika. Bwana asifiwe. Si mnakumbuka iko ile mrogi alikuja hapa akasema nikiomba ile nyama walikuwa wakule inaanguka. Hawakuli, inatoka kwa mdomo. Maana yake ule mtu alikuwa akufe anapona katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa hawatakula nyama. Pole Walawi wote. Bwana asifiwe. Wale wameroho wakufe wataishi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mungu atageuza hiyo kifo iwe uzima katika jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako sema amen. Ama unataka kukufa, sema amen. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anataka amen ile iko na afya. Ndio aone unataka ukae kae hapa. Bwana asifiwe. Mwambie lakini si kukaa hapa tu, mfanyie kazi. Kama wewe ni mwimbaji, mwambie uimbe. Kama ni wa kuosa kanisa uose. Wewe tuelewane, mueleze. Kama wewe ni wa kuosa kanisa uose. Kama wewe ni mhubiri uhubiri. Kama wewe ni muombaji uombe. Hayo ndio Mungu anataka. Amen. Yes. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mipango ya shetani lazima iharibike. Haleluya. Bwana asifiwe. Vile nimeomba maombi, nimeona wanafunzi wale wanaenda kufanya mtihani. Roho amenionyesha wengine watatumiwa magonjwa ya macho. Inafika hapa sasa haoni. Ati mtihani ikiisha ndiye apone. Pole. Hiyo tutaomba mpaka watashangaa. Itageuzwa yote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tutawaombea wanafunzi leo na Sunday ni siku yao. Sema ni siku yao. Tutawaombea wanafunzi Kenya mzima na mpaka watapita katika jina la Yesu. Hiyo mikutano walifanya ya Walawi yote itafunjika katika jina la Yesu. Ni kupita watapita katika jina la Yesu. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Ameonyesha walifungwa lakini watafunguliwa. Wengine hata wamepimwa miwani. Hii miwani tutaomba waondoe hiyo miwani, waone katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pole hata wale wafuasi wa shetani, pole. Maana kazi hiyo imeisha. Mungu atamaliza. Bwana asifiwe. Wajipanga waokoke. Ndani ya Mungu hakuna gharama kubwa. Bwana asifiwe. Ndani ya Mungu gharama ni rahisi na mzigo wake ni mwepesi kwa kubeba. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yeye mwenyewe anasema mkiniita nitaitika. Neno hivyo linasema mkiniita nitaitika. Yeremia 33 inasema mniite niwaonyeshe iko mambo imefichwa. Niwaonyeshe. Tunaelewana hapo?
Muniite niwaonyeshe, maana kuna mambo yamefichwa yafichuliwe. Bwana asifiwe. Mnapoona haya msingoje niwakumbushe, si niliwaambia mko wapi? Tutaendelea tu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Waliyefungwa lazima na lazima Mungu aonekane katika jina la Yesu. Si tafadhali, lazima Mungu aonekane. Alionekania kwa Israeli, akaonekania Meshaki, Shadraka na Abednego, akaonekania mfalme wa Yuda Ezekieli, na kwako ataonekana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kwako ataonekana katika jina la Yesu Kristo. Anangojea tu umuite. Hiyo ndio kitu anangoja, umuite. Kwa hiyo tunapomuita tukisema mapepo ishindwe, na wewe usikae kimya, useme ishindwe ukimaanisha. Ndio pia wewe anaposuka kusuru watu wake, na wewe asikupite katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa misingi yote ya shetani kuondolewa katika jina la Yesu. Na ile kifuli iliyosukumwa mbele yako ili iwe ishara kwamba Mungu wako pamoja na wewe, itarudishwa nyuma, isikukaribie. Itarudishwa nyuma. Itarudishwa nyuma. Itarudishwa katika jina la Yesu. Itarudishwa maili 10 katika jina la Yesu Kristo. Na wewe utaendelea kusonga mbele. Mahali kuna mwangaza, mahali kuna ushindi, mahali kuna kufunguliwa. Yeye alipoita, Mungu alipoitika, ufalme wake ulikuwa wa amani. Aliongoza bila stress. Aliongoza watu bila stress. Hata wale maadui waliopigana naye, Mungu aliwaambia nyamanza kimya, nimesuka ili nitawale kwa huyu mfalme wa Yuda anaitwa nani? Ezekieli. Bwana asifiwe. Kila vita iletayo na shetani lazima isimame katika jina la Yesu. Hiyo vita lazima isimame. Bwana asifiwe. Na irudishwe nyuma madaraja 12. Hapa mbele Yesu atawale. Bwana apewe sifa. Ndiye hapa mbele nani atawale? Yesu peke yake atawale. Mipango ya shetani lazima iharibike. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mgonjwa, hata kama umeambiwa na daktari upange vitu, usipange. Geuka tuombe na Bwana atatenda, maana yeye ni mwaminifu. Hakuna ugonjwa unashinda yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna manager mwingine alikujanga pale kwa maombi akaniambia, ombea watu wote wakitoka nje tuongee neno, mimi na wewe. Kamwambia hakuna maneno, nitafanya hivyo. Nilipoombea tukabaki na yeye, na akaniambia ukiniona hivi, hata singojee unitabiri, ukiniona hivi mimi ni mtu mwenye mali na mimi ni manager mahali. Alikuwa yeye ni mama. Akaniambia yeye ni manager mahali. Lakini akaniambia alienda hospitali akapimwa, akaambiwa ako na HIV. Kutoka hiyo siku hata anasikia kukufa. Na akalia sana akinieleza hiyo mambo. Nikamwambia sasa usilie, hapa ni mwisho wa reli. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu aliyekuumba ako na nafasi nyingine ya kuishi. Nikamuuliza daktari alikuambia nini? Akaniambia alimwambia aenda attend counseling na atumie madawa. Nikamwambia uliambiwa vizuri, ndiye akili yako itulie, ndio tuite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ukimwona utashangaa yale Mungu amemtendea. Maana alienda akaachana na ile stress, maombi ikamfungua, ile kiambasi ikatoka. Akaona kumbe angekufa bure, kuna nafasi nyingine ya maisha. Sasa hakuona ile ukimwi, aliona Kristo mbele yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo stress inaua, mawazo mabaya yanaua. Ndio maana maandiko yanasema mawazo ya mwanadamu si mawazo ya Mungu. Mpe Yesu nafasi atawale. Mfalme Ezekieli Alimpea Mungu nafasi atawale, aondoe kifo, alete uzima. Inaweza uwezekana leo unateseka. Inaweza uwezekana leo unapitia hali ngumu. Inaweza uwezekana leo wewe ni mgonjwa. Inaweza uwezekana leo hauna kazi. Inaweza uwezekana leo uko na mawazo ya kujiua. Kama huyo dada vile alikuwa ananiambia ameona kifo. Nikamuuliza, na uko na watoto? Akasema wawili. Utaachia nani? Na wewe ni manager, hata kazi hujafutwa. Kaniambia lakini ninaona kuna uzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani anaweza amua kusukume mpaka mwisho. Uone badala ya kuishi afadhali ufe. Lakini kwa sababu Biblia inasema Yesu alikuja kuokoa kila kiumbe kinayepotea. Na wewe utaokolewa ukiamini. Bwana apewe sifa. Hakuna jambo ngumu vile wengine wanasema ni ngumu kuacha uchawi, ni ngumu kuacha wizi, ni ngumu kuacha usherati, ni ngumu kuacha mambo ya giza. Imeandikwa wapi katika maandiko? Hakuna neno ngumu limeandikwa hapa. Luka 1 mstari 37 inasema hakuna neno lisilowezekana mbele ya macho ya Mungu. Mambo yote yanawezekana. Tupige Yesu makofi. Mambo yote ukiwa ndani yake inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Iwe uko na ukimwi, iwe uko na kansa, iwe umefutwa kazi, iwe umefanya nini, there is always another chance. Bwana asifiwe. Usijaribu kumwonyesha shetani ati sasa unaona unaenda pole pole unasema I am finished, nimefika mwisho. Na umeokoka. Ulize mwenzako, lakini umeokoka? Muulize tena, umeokoka? Kwa hivyo unamaanisha hata Yesu akija tunaweza enda saa hii? Ama iko kitu imebaki? Bwana asifiwe. Kama umeokoka usikuwe na wasiwasi. Hata kama utaletewa habari gani, ujipe moyo. Nafasi hiyo umeletewa ujumbe ni ya maombi. Ambie mwenzako ni ya maombi. Kwa ujumbe wowote ukiletewa inamaanisha uombe ili Mungu atawale. Kama ni ujumbe umeambiwa wa kutubu, tubu katika jina la Yesu na utafunguliwa. Kama ni wa kumshukuru Mungu, shukuru kama yule hata shukuru tena na utafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na usione mwingine pengine amesimama na akasema yeye ametumikia shetani. Alafu unasikia sikia. Unagusa mwingine, amuka. Sikia hiyo. Kumbe huyu ni mfuasi wa shetani. Unajua huyu afadhali yeye na wewe. Na ujue kuna kichungi hapa tunakupima hapa iko kabiro. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Heri yule amekubali kutubu, maana Mungu anataka huyo ili amuokoe, maana ameona roho yake iko tayari kukombolewa. Kwa hivyo usimwangalie yeye, ujisahau wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usione mtoto wa mwingine amepotea, kila kikao unaenda ni yeye unasema. Unaona mtu fulani, wacha anajifanya hivyo mtoto wake. Kwisa. Na wewe unasahau uko na watoto. Ama unasahau utapata watoto, baadaye utashangaa. Yale mambo uliyoyanena yatarudi. Kwa nini? Hapa inasemekana aambiwe yule mfalme, Mungu ambaye ni wa Daudi baba yako. Kumbuka hiyo. Kwa nini mpaka baba anatajwa? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ule msingi unaweka leo, iwe ni mbaya itakumbukwa milele, iwe ni msingi mzuri itakumbukwa kama ya Ezekieli, na itakuwa msingi imara katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata kama unapitia hali gani, hata kama ni hali gani, nataka nirudie hapo, hata kama unapitia hali gani, usione hiyo hali, umuone Mungu. Hata kama unapitia majaribu ya aina gani, usione hiyo, umuone Mungu. Na wakati umeokoka, kama kuna mtu aliyekutesa zamani, usijaribu kufikiria mateso, machungu, mambo mabaya ya nyuma. Hayo sahau yalipita. Mwambie Mungu, niongoze, nisike mkono, ninatamani kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kule nyuma Waisraeli walifikiria nyuma, wakaanza kuchagua kiongozi wao arudishe Misri, na wengi walikufa katika hiyo hali. Kwa maana Mungu anasema waende mbele, lakini Waisraeli wengine wanasema turudi nyuma, Hata tujichagulie kiongozi wetu tuachane na Musa. Wanasahau kwamba Musa ni mtumishi wa Mungu na Mungu ndiye alimtuma. Huyu anachagua ametumwa na nani? Huyu wao wanapigia kura kwamba waongoze, ametumwa na nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule ambao amejichagua kwamba yeye ndiye ataongoza, amejichagua aongoze kanisa, amejichagua aongoze kamati, lakini hakuchaguliwa sana sana tena na roho, huyo uongozi wake ni mbaya na atapoteza watu. Lakini yule aliyechaguliwa na Mungu akasema huyu ndiye, huyo katika ufalme wake, katika uongozi wake, hata watu watakuwa na afya, watu watabarikiwa na watainuliwa, maana Mungu ako pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye mwenyewe akakumbushwa Mungu ambaye ni wa Daudi baba yake, mwambie amesema ataishi atakufa, maana nimesikia maombi. Kwa hiyo maombi yale, Mungu akisema amesikia maombi, kifo inaondolewa. Mungu akisema amesikia maombi, wakati umeomba mabaya yote itaondolewa. Baraka zile zilikuwa zimefungwa ili usiweze kuziona, ukiwa na nguvu usifanyie kazi, zitafunguliwa, utaziona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utaziona kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, amejaa neema na huruma, anangojea umuite. Leo ukimuita utamwambia nini? Kama Ezekieli alimuita akamwambia, nimeambiwa na nabii wako Isaya kwamba ugonjwa huu ni wa kifo, na Mungu ninaomba kwa sababu ninajua nimetembea katika sheria zako, nimetembea katika amri zako, nimetembea kutenda matendo yako mazuri, uniondolee kifo, unipe uzima. Akalia machozi. Najua wengi wanapenda kulia machozi, lakini ni kama ile ingine ya mateso. Unalia tu ukikumbuka vile fulani alikukosea, unalia kidogo, unajipangusa, unaambia Mungu, unaona vile huyo mtu hiyo Mungu hatasikia. Ni kumuonyesha vile uliteswa zamani na watu wa dunia. Anataka aone ukimulilia yeye mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Anataka aone umemwelekezea uso wako na kumwambia Mungu nijalie neema, Mungu nilinde. Ndio maana hata Petero maandiko inasema wakati aliona jogoo imegeuka vile Yesu alimwambia, hata yeye aligeuka ukuta, akamwambia Mungu, Mungu nisamee. Akasamehewa. Lakini kale kaliitwa Juda kakachuta, kakajinyonga. Story yake ikaisha. Si mnakajua kale kaliitwa Juda? Unajua ukitembea na mtu ako na roho ya Juda, saa yote anapangia watu ule awawe. Hata mkiongea kitu saa yote anasema ule astahili kufa awawe. Na ukitembea na mtu wa aina hiyo saa yote kama amependa kuvaa nguo kuna mfuko, unaweza kukuta hata ako na ile kisu ya mboga. Maana saa yote anafikiria tu mtu atawawa. Hiyo ni kama mtu kako na roho ya nani? Ya Juda. Ndani yake roho yake si mzuri, lakini aombewe, sema aombewe. Ile roho ya Juda iende. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukijifungua na umwambie Mungu, kwako mambo yote inawezekana, unisaidie. Na wewe vile vile, shida yoyote ile unapitia, wacha kujulisha wanadamu. Bwana asifiwe. Unajua kuna mwingine unaweza ita na umueleze vile umeteseka na asikize sana vizuri. Kumaliza anakuambia haya, umesema vizuri, tutaonana. Vile mumeachana hivi, mara moja mpaka kwa fulani, ode, fungua mama nani, kimeumana. Unaona hapa mambo vile iko. Bwana anaenda anaanika mambo yako yale, hata mliambiana vizuri. Hii mambo nakuambia rafiki yangu, si mnaitaranga ni peste. Isi hapa. Haki hata Mungu aone. Isi, unaona tuko wawili, isi hapa. Hata dakika 10 isi vile mnaachana hivi, mara moja imetoka. Sasa hiyo ni hiyo agano itafanya kazi. Saa ngapi na imeenda mara moja, ni kama yule anatangaza kwa radio. Kwa hivyo afadhali badala ya kumwambia huyu ati ni peste, mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Na sio kumwambia ukilialia hivi hivi. Lia ukimaanisha. Omba ukimaanisha. Ni Mungu naambia, sio mwanadamu. Bwana asifiwe. Omba ukimaanisha, huyu ni Mungu naambia, si mwanadamu. Na anapokuongeza hizo baraka, ukumbuke ni Mungu amenipa baraka, nirudi kwake nishukuru. Unajua kuna wengine wakibarikiwa hata wanasima simu. Hata anasima kabisa, ama anaweka mtu kwa blacklist. Hata akiona kwamba hii ni mambo ya kanisa, hata akisikia kanisa inajengwa, anafunga kwanza simu. Alafu ukimuuliza baadaye atasema simu yangu siku hizi iko na shida. Wakati ulipigwa ulisikia inaitana.
Mwambie siri tena vizuri, sikuona missed call lakini ningekupigia. Lakini hata fundi amesema hii shida inaweza tengenezwa. Na ndio maana leo umenipata. Saa hiyo ile mpango ilikuwa imeisha. Bwana asifiwe. Lakini yeye anangoja abarikiwe. Niulize swali ndio tuombe Mungu kama vile Ezekieli aliomba akajibiwa. Kwa nini Mkristo akibarikiwa wengine si wote, lakini ambie mwenzako lakini si wote. Lakini mimi najua hapa hakuna mtu wa aina hiyo. Si ndio? Si watu wote iko maneno mzuri hapa. Bwana asifiwe. Yaani ukibarikiwa utakuwa mjanja na mambo mengi hiyo. Hata ukiona simu tu utachukua. Uliza mwenzako, tunataka kuomba. Ukiona simu utachukua baada ya kubarikiwa. Ama ukiona hata secretary anakupigia utafikiria na kueleza kuhusu mchango wa kanisa. Bwana asifiwe. Kwanza wewe ndiye inastahili uchukue simu haraka. Kama cement inatakikana 2 ununue 10 ndio wachawi wasikupate. Sababu umebarikiwa. Hata wasio kujificha kukataa kuchukua simu utajipata kwa shida. Na Mungu atasonga kando, atasema matendo yako sio sawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiona umebarikiwa, Mungu amekuinua, umeenda kiwango kingine, usijaribu kusahau Mungu. Bwana asifiwe. Usisahau kuwa mjanja mjanja. Sasa unaona umefika, mwambie mwenzako safari bado. Mwambie safari bado. Mwambie tena safari bado. Kwanza wakati umebarikiwa ndio inastahili uombe sana. Maana watakusukumia kisirani, watakutafuta, maadui wataongezeka kushinda marafiki. Pande moja ni marafiki, ndani ya roho wengi wao maadui. Wanakutafuta kijini kijini, wewe uelewi. Lakini ukimwomba Mungu atakufunulia. Bwana asifiwe. Maombi ya kando, ukijificha mahali na umwambie Mungu, ninaomba neema yako, hiyo maombi inatosha katika jina la Yesu. Yeye ndio mnaona hakuita watu waambie nimeambiwa ni kubaya, nimeambiwa. Yeye peke yake vile alipata ujumbe wake, alijua huo ujumbe ni wake. Akageuka akamuita Mungu na akaitika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni wangapi wako tayari tuombe Mungu ageuze hiyo mambo yote mabaya na ienda kabisa katika jina la Yesu Kristo, ili tufunguliwe tuone neema na baraka kama vile Ezekieli aliona huyu Mungu hajabadilika. Mungu awabariki, muweke mkono chini. Kwa hivyo kwa sababu huyu Mungu hajabadilika, aligonjeka, alipoletewa ujumbe aliitana. Na wewe katika hali zote muite Mungu. Usigeuke uanze kwenda kwa waganga, utapotea njia. Bwana asifiwe. Kuna nguvu nyingi katika kuomba, katika kuomba magonjwa inaondolewa, katika kuomba mapepo inaondolewa, katika kuomba kisirani inaondolewa, katika kuomba roho maskini inaondolewa, katika hali ya kuomba vita yote ya shetani inaondolewa na Yesu anatawala. Tupe Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo, maana shetani na kazi yake ameshindwa. Tusimame mbele ya Yesu ili tumuite atusaidie katika majaribu haya. Na vita hivi peke yetu hatuwezi. Yeye ni Ebeneza, atuwezeshe katika safari. Kipindi kile Biblia imesema alipoitwa aliitika. Ezekieli mfalme wa Yuda alipomuita, yeye mwenyewe aliweza kuitika. Mungu akajibu. Na sisi katika hali yote ile unapitia, lazima Mungu atutetee, lazima Mungu ageuze mabaya, atufungulie mema kwa mapenzi yake. Tuombe. Baba, kwa sababu wewe ni Mungu na kwako mambo yote yanawezekana, naomba rehema kwa kila mmoja, maana kule kugeuka kuangalia ukuta kwa Hezekia, aligeuka ili atubu na aliye mbele zako. Na Biblia imesema Baba, alipogeuka na kukuita uliitika, ulionekana ukamsaidia katika hali zote. Neema yako inatosha. Hezekia aliyekuwa anakufa, alipoita na kulia uliitika Mungu. Ulisikia maombi yako ukamwongezea miaka mingine ya kuishi, miaka ya neema, miaka 15. Ile miaka ilikuwa ya neema, ilikuwa miaka ya baraka, na ukampigania hata maadui wake wote walishindwa. Ninakuomba Mungu mwenye nguvu, yule anayenisikiliza Baba, yule ambaye ameamini, yule anapitia hali ngumu, yule anapitia mawazo halali usiku, yule anateseka na magonjwa mbalimbali, kama vile aliteseka na kufikiria sana kuhusu magonjwa yake huyu Ezekieli, ulimtumia nabii Umenituma niwaletee habari njema, niwaambie Mungu kwako kuna tumaini, kwako kuna uzima Mungu, kwako kuna nafasi nyingine Baba yangu, kwako kuna kuinuliwa Mungu wa Israeli. Naomba wakumbuke kwa ajili wewe ni Mungu. Kiwa kuna wale wametenda dhambi uwasamehe Baba. Kiwa kuna wale wametenda dhambi uwasamehe Baba. Kiwa kuna wale wametenda dhambi maombi siwe kwako uwasamehe Baba. Uwatakase Mungu na uwashike mkono Jehova. Uwajalie neema na baraka Simba wa Yuda. Yule anayepitia vita mbalimbali mahali aliolewa, amekataliwa na wenyeji wa hiyo boma, hiyo roho ya kukataliwa Baba muondolee katika jina la Yesu, muondolee, umupe kibali katika jina la Yesu. Ori bagantara bosika rabai. Huyu anayetaka kujinyonga Baba amekataliwa kwa hiyo boma aliyoolewa. Mungu, naomba Mungu wa mbinguni umfungue macho aone kuna nafasi nyingine. Hiyo roho ya kukataliwa muondolee Baba katika jina la Yesu, naomba muondolee, umupe nafasi nyingine ya kuishi kwa hiyo boma kwa amani. Wewe ni Mungu uliondoa kifo na mauti kwa Hezekia. Baba, umuondolee hiyo mawazo maovu, umuondolee hiyo vita kwa ajili ya ndoa. Na yoyote anayepitia vita kwa ndoa Baba, hiyo vita naikataa katika jina la Yesu. Hiyo vita na ilaani katika jina la Yesu. Vita kwa ndoa, ondoa katika jina la Yesu. Na laani hiyo vita inaleta vita kwa ndoa. Ondoa hiyo roho ya kuleta vita kwa ndoa. Hiyo roho isiyotaka watu waelewane. Hiyo roho isiyotaka watu wakae kwa amani. Hiyo roho inavuruga ndoa Baba. Ingilia kati Simba wa Yuda. Arabagantarabosikarabai. Na alagaitarasaidarikai. Naitisa ushindi na amani kwa hiyo ndoa. Hiyo ndoa iwe ya baraka. Kila ndoa iliyo na vita, na laani hiyo vita ishindwe. Mungu ingilie kati, uleta amani. Mungu Baba uleta amani. Na yule ambao ni mgonjwa Baba, amesukumiwa roho ya kifo na mauti, na muombea aishi katika jina la Yesu. Na muombea aishi katika jina la Yesu. Huo ugonjwa wa mauti umuondolee. Ugonjwa wa kifo Baba umuondolee. Tumepinga hiyo ugonjwa wa mauti. Tumepinga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ugonjwa wa mauti, magonjwa yoyote yale, magonjwa ya mauti Baba, nimeyapinga Simba wa Yuda katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa iletaye kifo tumekataa. Magonjwa yoyote iletaye kifo tumekataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Na laani hiyo magonjwa, uiondoe magonjwa ya kuleta kifo kwa watu wako, uiondoe katika jina la Yesu. Uiondoe katika jina la Yesu. Uiondoe katika jina la Yesu. Uleta uzima Mungu wa Yakobo. Na maadui wote wale wanapigana na watu wako, tumekataa hiyo roho ya maadui. Ndio tumekataa katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu roho ya maadui, roho ya maadui, roho ya maadui tumekataa. Roho ya maadui Baba tumekataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho tumekataa katika jina la Yesu. Kila maadui wanaopigana na sisi tumekataa laini yao ya maadui katika jina la Yesu. Vile ulimpigania Hezekia mfalme wa Yuda, kamshindania vita na ule mfalme wa Ashuru aliyekuwa anapigana naye. Kila roho inapigana na sisi tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kila roho inayopigana na watu wako tumekataa hiyo roho, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya backsliding, iwe ni ya vitina Baba, iwe ni ya kifo, tumekataa. Nimekataa hizo roho saba, nimekataa zote, nimekataa roho saba. Tukataa hizo roho zote saba pamoja kwa nguvu. Roho saba za mateso, roho saba tumekataa. Wewe Mungu umesema ya kwamba unaenda kuondoa, Mungu wa mbinguni, roho saba mbele yetu, roho saba Baba unaenda kuondoa katika jina la Yesu. Roho za mateso, roho za magonjwa, roho za struggling, roho za kifo na mauti, roho za kukataliwa, roho za magonjwa Baba, roho za maadui, roho zote saba tumekataa, roho za mabebo. Oh, ribai ganta sedarkai, hizo roho zote hata za mabebo na roho za usherati, roho za ulevi zote, roho za uchawi zote, roho za devil worship zote, roho za mateso na magonjwa tumekataa zote, tumekataa. Tumekataa, ndio, tumekataa. Tumekataa Baba. Tumekataa zote hizo roho. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hizo roho katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Oh, ribaganta rabosaya. Hizo roho zote tumekataa. Shindo katika jina la Yesu. Roho za kuinukiwa tumekataa. Iwe ni kwa biashara, iwe ni ofisini, iwe ni kazini. Roho za kuinukiwa tumekataa. Tukatae kwa nguvu roho za kuinukiwa. Roho za kuinukiwa nimezikataa. Nimezilaani katika jina la Yesu. Usiondoe Mungu wa watu wako, Uwatakase, wasike mkono, uwainue kwa sababu unaweza. Uwatakase Baba. Ori bagantara bosaya. Yoyote aliye mgonjwa na muombee uponyaji katika jina la Yesu. Haijalishi ni ugonjwa gani, Baba umuponye. Kiwa alipata ajali hajapona, apone katika jina la Yesu. Apone katika jina la Yesu. Apone katika jina la Yesu. Kiwa alisulumiwa Baba, magonjwa yoyote na apone. Hata walio na kansa na HIV and AIDS wapone wote katika jina la Yesu. Yesu tawale na uwainue. Yesu tawale na uwainue. Yesu tawale na uwainue. Na wale wanaolia kwa ajili ya mateso, tumekataa hiyo machozi ya mateso katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba yangu, hiyo machozi ya mateso tumeyapinga na kuyakataa katika jina la Yesu. Baba kushindwa. Hori bagantara bosi karabai. Ningi Yesu ribagantara bosaya. Holy Jerusalem rebai control. Watakaso wainue wenye imani. Waliopitia ngumu simame nao. Hiyo roho ya uchawi neno kwa kusema watoto wale wanafunzi wa class 8 na form 4 kwamba hawatapita mitihani yao. Hiyo magonjwa ya macho wamesukumiwa na utatanishi na uchinga uletao na shetani, na hiyo roho ya confusion Baba, uondolee hizo roho katika jina la Yesu, uondolee katika jina la Yesu. Magonjwa ya macho uondolee, utatanishi Baba wakati wa mtihani uondolee, magonjwa wakati wa mtihani uondolee. Kila mmoja anaenda kukaa kwa ajili ya mtihani, muondolee vita na magonjwa, bila kuchanganyikiwa muondolee vita ya shetani, muondolee hiyo mikutano ya ajabu ishindwe katika jina la Yesu. Wote wafunguliwe kwa kupita, wafunguliwe wapite mitihani yao. Baba wasimamie na watawale. Wewe ni Mungu mwenye heri na mwenye nguvu, katika jina la Yesu tawale. Na wala hawana kazi wafungulie mlango, wapokee kazi katika jina la Yesu. Dhuri gantarabosi karaba, ori bagantarabosi karabai. Wale waliofungwa kwa ajili ya roho ili wasikutumikie katika roho yake na ukweli. Ndigere gotorogora kai. Nimelaani hiyo roho imewazuia. Nimelaani hiyo roho imewazuia wasikutumikie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tukataa hiyo roho. Roho ya kuzuia vipawa. Ndio. Roho ya kuzuia namba ya roho. Roho ya kuzuia namba ya roho. Nimekataa na kuilaani. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya kuzuia namba ya Roho Mtakatifu. Ribai. Ribai Baba, ribai. Tawala sasa, ribai. Roho Mtakatifu, ribai. Oh, ribagantara bosaya. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala. Tawala Baba. Tawala. Tawala sasa. Odi odi latini control. Tawala. Rabi, Rabi, Rabi. Tawala Roho Mtakatifu, ribai control Jerusalem, ribai. Tawala sasa, tawala. Namba ya roho, checking Jerusalem. Tawala. Tawala Baba. Waliofungwa kwa roho, waliofungwa kwa roho, waliofungwa kwa roho, wafunguliwe, wafunguliwe katika roho yake na ukweli, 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 katika roho yake na ukweli. Wanena katika roho, katika utatu wa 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 roho. Ndio hiyo inasuka sasa, katika utatu wa roho, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kala gotoro bose karabai. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, walipoomba ile siku ya Kipentekoste, ulishuka kwao katika roho, ukatenda ishara na maajabu kutoka mbinguni, ulitamalaki ukatawala. Kila roho inawazuia, hiyo roho inayoletwa na Shetani, hiyo alama saba nimekataa, uondolee katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuzuia Roho Mtakatifu asitamalaki na kutawala, waliofungwa wafunguliwe. Ndio, ndio, ndio hiyo sasa, ndio, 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 ndio sasa, ndio, ndio Baba. Rabi, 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 Roho Mtakatifu, ribai control. Tawala Roho Mtakatifu, tawala, tawala, tawala sasa, tawala, tawala Roho Mtakatifu, tawala sasa, tawala kila kona, tawala sasa, tawala, tawala Baba, Rabi, tawala Roho Mtakatifu, tawala Baba. Roho ya kuzuia roho nimekataa, roho ya kuzuia Roho Mtakatifu nimekataa, nimekataa roho ya kuzuia Roho Mtakatifu. Oh, ribai, hiyo kifungo ondoa. Mungu wa Israeli ondoa hiyo kifungo, ondoa katika jina la Yesu Baba, ondoa hiyo kifungo na laani, ondoa. Rai, rai Baba, ribai Baba, ribai, ribai, ribai Roho Mtakatifu, ribai Baba, tawala. Odi Odi latin. Odi odi latin. Odi odi latin. Control Baba. Odi odi latin. Clearance and control. Clearance Baba. Rabi Jerusalem. Rabi Jerusalem. Rabi Jerusalem. Tawala kanisa lako. Tawala watu wako. Wafungue waliofungwa. Wafungue katika jina la Yesu. Wafungue ndio. Wafungue Baba. Wafungue Roho Mtakatifu. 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 Wale waliosulumiwa magonjwa Baba, ili wakiomba mwili inakuwa dhaifu. Hiyo magonjwa nimeilaani sasa. Ndio hiyo inaenda. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Haraka. Haraka. Pepo ya magonjwa na kuamuru. Pepo ya udhaifu. Pepo ya magonjwa. Ondoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho ya magonjwa nimekataa. Inaleta udhaifu. Inaleta udhaifu. Kataa hiyo roho ya magonjwa. Inaleta vita. Katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu. Roho ya udhaifu na unyonge wa shetani na usingizi wa shetani. Shindwa katika jina la Yesu. Naomba Roho peke yake atawale sasa. Ndio Baba, tawala kila kona. Ondoa kila vifungo iletawa na shetani. Riba bagantara bosikarabai. Ninge Yesu ribagantara bohoria. Ninge Jehova Baba. Togori bagantara bosaya. Mungu mwenye nguvu, mwenye heri. Umejaa neema na huruma. Wewe ndio unahurumia wanyonge. Wewe ndio unahurumia watu wako. Wewe ndio unaondoa mateso Baba. Wewe ndio unaondoa magonjwa, unaondoa kifo. Vile uliondolea Ezekieli magonjwa ya kifo. Yule ameamini Baba, hiyo magonjwa muondolee. Ufungue njia zake Baba. Haisi tena katika jina la Yesu. Neema yako imetosha. Yatima, wajane na masikini wanaoteswa Baba, Mungu wakumbuke. Mungu wakumbuke. Mungu wakumbuke. Uwainue mahali wamelemewa. Togore baganta saila. Yule yatima Baba anapitia shida, umusike mkono Mungu. Yule mjane umuinue. Yule masikini umuinue Baba yangu. Uonekana kwa sababu unaweza. Ukumbuke taifa letu la Kenya Baba. Both rigantara saida. Katika jina la Yesu Mungu wa Israeli. Hizo kampeni zote ziwe za amani. Kiongozi ni wewe ndio unapeana. Utamalaki na utawale. Roho ya kumwaga damu katika nchi ukaondoe. Ukaleta amani na upendo kwa Wakenya na kabila zote. Tasema ni asante Baba. Tasema ni asante Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Umeshuka katikati yetu Baba. Umetamalaki na umetawala. Aliyekuwa amevunjika moyo, umemuinua Mungu. Aliyekuwa amefungwa Baba, umemfungua Baba. Jina lako liinuliwe. Baba, umejaa neema na huruma. Umetenda mambo makubwa. Tunasema ni asante. Paragai tarabosi karabora bai. Nge Yesu riganta saidarikai. Pokea sifa na utukufu. Mungu mwenye nguvu. Umetamalaki, umetenda makubwa. Umegeuza kila mipango ya shetani. Umeondoa kifo, umeleta uzima kwa kila mmoja. Jina lako litukuzwe. Umeondoa mateso, umeondoa kisirani ya kazi, umeleta amani na baraka. Uinuliwe milele katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, Mungu awalinde.
Walikwea pamoja, walienda hekalu, wakasali pamoja. Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu, wakasali pamoja.
Mama uende.
Sio kwetu,
Kwetu ni juu mbinguni.
Sasa mimi niko huru,
Nimekombolewa
kwa damu ya Yesu.
Sina shaka wala
siogopi,
Yesu ni
mponya wangu. Sasa mimi niko huru,
Nimekombolewa
kwa damu ya Yesu.
Sina shaka wala
siogopi,
Yesu ni mponya wangu.
Ewe mwenzangu wasita nini?
Njoni twende
Kwake Yesu,
maana dunia
sio kwetu,
kwetu ni juu mbinguni.
Ewe mwenzangu wasita nini?
Njoni twende
Kwake Yesu,
maana dunia
sio kwetu,
kwetu ni juu mbinguni.
Ewe mwenzangu wasita nini?
Njoni twende
Kwake Yesu,
maana dunia
sio kwetu,
kwetu ni juu mbinguni.
Ya mbinguni sio rahisi kamwe.
Katika safari
Wengi wameshindwa,
wamejaribiwa sana,
tena wameshindwa.
Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe.
Ya mbinguni sio rahisi kamwe.
Katika safari wengi wameshindwa, wajaribiwa sana,
Tena wameshindwa.
Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe.
Wako safari,
Bwana wa mabwana, utupe nguvu
kwenye matatizo na kwenye vikwazo,
tupiganie taji ile ya uzima. Wako safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo
na kwenye vikwazo,
tupiganie taji ile ya uzima.
Matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho. Shangwe kwa wale watakaoshinda, bali wao ndio tu watavikwa taji. Safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho. Shangwe kwa wale watakaoshinda, bali wao ndio tu watavikwa taji. Hapo safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima.